Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam,
Bosata. Basete veranda.
watukufu Islam, kabla niingie moja kwa moja katika darsa yetu ya alamu jini wa shaitan, nafikiri tumekuwa na mzee wetu hapa anaitwa jina maarufu Kuuza, ndio namjua kwa jina hilo. Huyu mzee msikizeni sana, kwa sababu Abu Hasanat asingefikia hapa, tumepitia mikononi mwa wazee hawa. Hata huyu imamu ameshikilia hiyo simu hapo, nafikiri bila shaka ashapitia hapo. Sasa kutokamana na mvurugiko wa umma wa Kiislamu, kwa sababu umma wa Kiislamu umevurugika na madhahibu zikatawanyika mpaka kufikia pahali Waislamu wakaambizana, usimsikize yule, usimsikize huyu, yule hafai kusikizwa huyu. Huo ni mvurugiko katika umma wa Kiislamu. Lakini Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoondoka dunia hii kulikuwa hakuna arba madhahibi. Kama yupo alim ataniambia ilikuwepo, niambie. Masahaba wa Mtume wote walikufa, ilikuwa hakuna arba madhahibi. Je, hawa nao tuwaite nini? Kwa hiyo hii mtafarruq ambao kwamba umeingia kwenye umma wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tanaza'u, wala msitete na kubishana, wala tanaza'u watadhhaba rihukum, wala tanaza'u fatafshalu watadhhaba rihukum, wala msibishane ni watu mukashindwa baada ya kubishana kwenu na nguvu zenu zikapotea. Hii aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa na maana kubwa aliposema msitete mukashindwa, bimaana baada ya migongano na ikhtilafu na mutafarruq wa mujtamaa, linalofuatia ni kushindwa. Mukishashindwa nguvu zenu zitakwisha. Sasa umma wa Kiislamu una nguvu kweli? Una afya?
Hauna.
Hauna afya. Na ni kwa nini? Kwa sababu ya mutafarruq. Sasa alichotuachia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni Qur'an na hadithi sahihi ambazo tunatakiwa sisi tuchukue hapo msingi wa dini yetu. Wallahu mu'in. Sitaki kuingia huko sana, lakini sababu ya umma wa Kiislamu kushindwa ni kwa sababu ya migongano na fikra mbalimbali. Ama tukiingia kwenye maudhui yetu ambayo ni kusudio letu la kikao hiki kuzungumzia alamu ljinni wa shaitani, ulimwengu wa majini na shaitani, na ikiwa kazi yake shaitani ni kuugawanya umma wa la ilaha illa Allah na kuufarakanisha umma huo, na hata wakati ilikuwa Qur'ani ikishuka na Jibril akimsomea Mtume alayhi salatu wassalam, naye shetani alikuwa akitia maneno yake ndani ya aya za Qur'ani, kwa mujibu wa Qur'ani yenyewe inasema thumma yulqi shaytanu fi umniyatihi, kisha shetani anatia maneno katikati ya aya za Qur'ani. Mwenyezi Mungu kisha anafuta maneno ya shetani, wa yuhkimu ayatihi, alafu ananyoosha barabara aya zake. Kwa hiyo ikiwa shetani alitia maneno kwenye Qur'ani kisha Mwenyezi Mungu akayafuta akaithibitisha Qur'ani kwenye moyo wa mtume, Je, fatawati mbalimbali za ulama wetu? Je, maneno mbalimbali za duati wetu? Shetani atia mangapi hapo? Anaeleza Qur'ani kutoka Lauhi Mahfudh anaopewa Jibril, anaeleza kwa mtume, anamsomea mtume, yani inapitia utukufu kwa utukufu mpaka kwenye moyo mtukufu. Napo Ibilisi hapo hapo anatia cheche zake, kisha Allah anafuta zile cheche za shetani. Sasa itakuwaje wakati huo na silsila hii adhim iwe na vitu kama hivyo, kisha Mwenyezi Mungu avifute? Sasa turudi sisi kwetu, ikiwa kila tunachokisikia kwenye mdomo wa alim ama imamu wetu ama shehe wetu sisi tumebeba, na wakati anatakiwa Muislamu awe na fikra zake anaposikiliza pia. Usikilize mawaidha, usikilize durus, usikilize hutuba ya Ijumaa, kisha na wewe utie kwenye mizani ya ubongo aliokupa Mungu. Alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una au yattabi'una ahsana. Waumini wa kisasa ni wale wanaosikiliza maneno kisha wakachuja akapata mazuri yake. Mafhumu? Unasikiza kisha katika yale uliyosikia usibebe kila kitu, chukua katika yale uliyosikia mazuri yake. Hivyo ndivyo Allah anapotaka. Lakini leo tunasimama tunaambia bado usisikize yule, atakupotosha. Mwenyezi Mungu hajakataa sisi kusikiza watu, tusikize kisha tuchuje. Ndio pale Abu Huraira radhiyallahu an akapata mafundisho kutoka kwa Ibilisi. Sasa Sheitan anamwambia Abu Huraira, unapoenda kwenye malazi yako nitakupatia zawadi. Abu Huraira, wewe unapoenda kwenye malazi yako soma Ayatul Kursi hatta takhtimaha, mpaka uikamilishe. Ukishafanya hivyo hatakukurubia sheitani. Hii kisa ni maarufu. Inafika asubuhi, anamsimulia Mtume. Mtume anamuuliza, amesema nini jamaa wako wa jana na juzi? Akasema huyu bwana mie ametaka udhuru mkubwa, na akasema nimwache atanifundisha jambo. Mtume akamuuliza jambo gani? Akasema ameniambia nisome Ayatul Kursi wakati ninalala mimi, napofika malazani mwangu au napofikiwa na jioni nisome Ayatul Kursi. Nitakapofanya hivyo sheitani hatonikurubia abad. Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhubun, huyu bwana akakufundisha ukweli, lakini yeye sifa zake wa daima ni muongo, lakini hapa amesema kweli. Kisha akamuuliza, je, unajua uliokuwa ukiongea naye siku zote hizo? Mtume akamwambia alikuwa unaongea na sheitani siku zote hizo. Kwa hiyo Abu Huraira anapokea ilmu hii kutoka kwa nani? Kwa sheitani. Na Mtume anatia sahihi kwamba huyu jamaa akakufundisha ukweli, lakini sifa zake ni muongo. Kwa hiyo kinachotakiwa kwa Waislamu, wanaweza sikiliza mtu yeyote, kisha wao wachuje kwenye hayo wanasikia yale mazuri yake watumie. Lakini sisi kwa kukata kabisa, usisikize huyu, hiyo sio sawa, sio sawa kabisa. Kwa nini asisikizwe? Na hivi ndivyo ilivyo. Atakuharibu huyo. Kwani hapa Mtume aliposema sisi au Mwenyezi Mungu aliposema tusikize kisha tupate mazuri, alikuwa hajui kwamba tutaharibiwa? Kwa nini? Alladhina yastami'una alqawla, wale wanaosikiza maneno kisha wakafuata mazuri yake. Bimaana kwenye hayo maneno kuna mengine yatakuwa ni mazuri na mengine yatapotoka. Fuata yale mazuri, yaliyopotoka yaache. Watukufu Islam, tafarruq al-umma, kugawanyika kwa umma wa Kiislamu imekuwa janga la kimataifa, yaani ni gonjwa lenye madhara makubwa, madhara makubwa. Inafikia pahali akishaspita mtu kuongea, kila mmoja anatoka, hataki kusikia kwa sababu aliambiwa asisikize, au yeye anahisi classes au durusi za kuzungumzia alamul jini wa shaitan hazimuhusu, maadamu hajamsibu yale majanga, yeye anaona hayamuhusu. Mimi nitakaa bana nasikize mambo ya majini tena, mimi na majini wapi na wapi? Lakini hiyo Qur'ani iliyosoma kwenye sala yake, huenda hata imamu kashasoma hizo aya, lakini kwa sababu ilikuwa ni dhuhuri, kasoma kwa siri, hakuzisikia.
Lakini huenda miongoni mwa aya zilizosoma wakati tunaswali zimetaja huko shetani. So problem kubwa ambayo kwamba sisi tunayo ni kuchukulia mambo kiujuujuu na kiurahisi, na hapo ndipo kupelekea kupoteza nguvu ya Uislamu. Watukufu Waislamu, tulizungumzia anwa'ul jini, sampuli za majini. Tukaanza na jini la ashiq, jini wa mapenzi. Kwa nini anazungumziwa huyu kwanza kabisa katika sampuli hizo? Kwa sababu wengi wanatatizika na jini huyu, na jini huyu ndiye ambaye kwamba daima anapata cheo kwa Ibilisi. Kila siku asubuhi sheitani Ibilisi yabathu sarayahu, anatuma vikosi vyake kila siku asubuhi. Yeye amekaa katikati ya bahari kwenye kiti chake, anatuma vikosi vyake vianguke kwenye ulimwengu huu na kwenye ardhi hii, kila mmoja afanye ujuzi wake. Kufikia jioni aregeshe majibu amefanya nini. Sasa katika wale wanaopata tuzo na kuwekewa kiti karibu na Ibilisi, miongoni mwao ni jini la ashiq, jini wa mapenzi. Huyu ndiye jini wa kwanza anayeheshimika kwenye hadhara ya shetani Ibilisi. Kwa nini? Kwa sababu ya madhara yake kwenye umma, na kwa sababu ya nafasi yake kwenye kupotosha watu, na kwa sababu ya hasara mbalimbali ambazo kwamba anasababisha kwa wanadamu. Anapata grade ya A kwa sababu ya kazi anayoifanya kwa siku. Aljinnu al-ashiq, jini wa mapenzi. Na kwenye kitabu hiki amewekwa nambari moja, na akasema mwanachuoni huyu Usama Muhammad Awad ya kwamba jini huyu min ashrasil jinni, ni katika wale majini clever, wajanja sana, sio duku, anafahamu anachokifanya na anajua atafanya nini mpaka ufikie kwenye malengo yake. Kwa hiyo tukamchukua jini huyu kama alivyoorodheshwa hapa nambari moja kumzungumzia, tukafikia kwenye nukta aljinnu la ashiq wa alamatuhu wa ilajuhu, jini wa mapenzi na alama zake na tiba yake, dalili zake za uwepo kwenye mwili wako, dalili zake za uwepo kwenye maisha yako ni gani, ili ukiziziona hizo alama na dalili hizo ufahamu kwamba chembe unacho. Ukishayahisi haya nitakayozungumza hapa, fahamu ya kwamba yupo kwenye pambizoni mwako, wala raib, wala jambo hili halinaga shaka. Alamat aljinnu al-ashiq, alama mbalimbali za jini huyu wa mapenzi. Anasema alama ya kwanza alghiratu, ni wivu. Wivu ni ibada, sawa? Na yeye akachukua nafasi hiyo ya wivu akaiingilia, akaifanyia kazi nafasi hiyo. Leo kuna wivu wa kupituka mipaka, tunasema ni wivu wa kipuzi. Unapigiwa simu, hebu ingia online, piga video call nikuone uko wapi. Haamini ukimwambia mimi niko msikitini. Inaeleweka? Ahali yako ama wewe mwenyewe unajipanga, mwambia mke wako, hebu piga simu tena video call nikuone ulipo. Haukubali alichokwambia kwamba mimi niko nyumbani. Kwa hivyo ile wivu imepita mpaka, bimaana unakuwa na mashaka juu ya ahali yako mpaka unamwambia hapana, hebu msogeze mtoto hapo pia nimuone, pamoja kwamba ushamuona yuko sebuleni amekaa, lakini unamwambia hebu msogeze mtoto. Ile sebule yako pia huiamini kwamba ni kweli ama ni sebule ya jirani aliyopo. Umeshaona hata zile curtain za dirisha ni za kwako, ulizinunua mwenyewe. Ile sofa aliyoketi ni ile ile ya nyumbani, lakini pia unashindwa kuamini, unauliza kwani Mwanamisi yuko wapi? Yule mtoto mdogo kabisa pia asogezwe umuone. Mayuku mtoto mdogo anaulizwa ati uko wapi, mpaka mtoto aseme tuko nyumbani. Ndio. Oh, hii ni ghira, ni wivu, lakini wivu huu hauna maana, kwa sababu utafikia kwenye malengo ya talaka.
Wivu kama huu. Kwa hiyo tunachozungumzia cha kwanza katika alama za uwepo wa jini la ashiq ni mtu kuwa na wivu mzito. Anasema faljinnu ashaddu ghiratun min al-ins, majini wana wivu mzito na mkubwa zaidi ya wanadamu. Waqad ashara al-Qur'an ila hadha, na Qur'ani wa yuqsadu bil ghirati huna, na inakusudiwa katika uwivu sehemu hii hubu tamalluku wa saitara, ya kwamba huyu jini anapenda kummiliki mtu kabisa, yani yule mtu anammiliki kiasi ambacho kwamba hata yeye mwenyewe anasahau majukumu yake. Yule aliyemsibu anammiliki kiasi ambacho kwamba anasahau nafsi yake, anasahau kwamba kumbe kuna kuoa, anasahau kwamba kuna kuolewa, na anachukia habari kabisa masala hayo. Tushazungumza bana, wewe huo mkutano ushaisha, yana watoto hataki kusikia hata habari za kuoa au kuolewa. Kwa hivyo anajisahau nafsi yake kwamba mimi umri uliofika nafaa kuolewa, umri uliofika nafaa kuoa. Yule jini anamjaza jambo kwenye moyo wake, anachukia kabisa habari ya kuoa, habari ya kuolewa, habari ya kuzaa, habari ya kunyonyesha na kulea watoto, yote yeye anasahau. Na ukishataja haya, anatafuta barabara aende, na haya ni mengi tunayaona. Kwa sometimes unampata kijana na miaka 30 anakwenda huyu, lakini akwambia bado nipo bana, mambo magumu bana. Na ukishaleta gumzo bana, wewe bana, yeye kikao hiki atatafuta sababu aondoke. Kwa nini? Kwa sababu yule jini anakuwa na wivu zaidi na amemmiliki kiwango ambacho kwamba hataki kabisa afikie malengo hayo. Wa adami almusharakati fil mamluki, kisha jini huyu hataki kabisa kushirikiana na yeyote katika yule aliyemiliki. Wala yuqsadu biha alghiratu almahmuda, wala wivu huu haikusudiwi kwamba ni wivu ule unaohitajika. Ala al-ardi walmuhafadhatu alayhi, ya kwamba ni wivu wa kuweka heshima na kuhifadhi unachokimiliki. La, yeye wivu huu ni wivu wa kufisidi na kuharibu. Walistihwadh, ama kumiliki kule kulikozidi zaidi, ashaddu min tamaluki dhalika anna shaytana yunsi al-insana nafsahu wa yunsihi rabbahu kama qala ta'ala. Shaytani anamfanyia istihwadh. Istihwadh ni kumiliki mtu umiliki wa kabisa, mpaka inafikia pahali mtu anajisahau yeye mwenyewe majambo yake na anasahau mpaka hukuki za Mola wake. Ukishampata mtu anakuambia bana, niombee nitakuja msikitini niswali huko, fahamu huyu tayari kashakwenda na ibilisi, kashakwisha huyu. Sasa shetani anammiliki mpaka inafikia pahali mtu anamsahau Mola wake, au mtu akishasema mimi naenda kusali, ndio pale anaanza kutetemeka, ile swala pia anaanza kutetemeka, hawezi kusimama kwenye swala. Mwingine akichukua udhu, ule udhu unabatulika kila second. Anachukua udhu lakini hajiamini, sijui ninatoa hewa, sijui udhu nao, mara sijui kadha, mimi bana hata kuswali naona tabu, kwa sababu nikishatawadha tu kuingia msikitini nishatoa upepo. Mwingine bwana, mimi hata nikitawadha nasikia mkojo unachuruzika wenyewe, lakini nikiacha kuswali niko vizuri. Kwa nini anafanya hivi? Kwa sababu anataka wewe umsahau Mola wako, uachane habari za Mungu kabisa, kwa sababu utakapoendelea kusali utamshinda nguvu. Anakuwekea hayo ushindwe kufanya ibada ili azidi kumiliki. Mwenyezi Mungu anasema istahwadha alaihim ash-shaytanu faansahum dhikra Allah, Sheitani amewamiliki watu wengi, tena umiliki wa nguvu, mpaka watu wakasahau utaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sheitani anapomsibu mtu na kummiliki mtu, anaweza kumpelekea mwanadamu yule kujisahau nafsi yake mwenyewe kwanza, akasahau majambo ya faida yake, ikawa kusoma hataki, ikawa kuolewa hataki, kuoa hataki, biashara haendi tena, kibarua chake anaacha tu, bana mimi kazi imenisinya bana, acha nikae tu, napenda kulala tu. Mpaka faida za nafsi yake yeye mwenyewe anazisahau, anaona yuko sawa hapo, amka na kulala tu, yeye yuko sawa. Vipi bana, mbona umemaliza kusoma, angalau tafuta barua bana, acha tu, ya amke akaa alale. Sheitan anamsauzisha faida za nafsi yake.
Anamuonyesha kwamba bado muda upo. Kwa hiyo ile faida ya maisha yake anaikosa na faida ya akhira yake anaikosa. Kwa mwanadamu akijipata na hali kama hiyo, afahamu ndani yake kuna jini la ashiq. Hilo alifahamu. Jambo la pili, almuhafadhatu ala udhuriyati almar'a, kuhifadhi ubikra wa mwanamke. Shaitani anaenda mbio kuhifadhi umwanamwali wa binti, anakataa kuolewa kabisa, inaeleweka? Au yani anakataa kuolewa, yeye anabaki tu yupo yupo, hana haja, anakwenda mbio kulihifadhi hilo shetani kwa sababu ya ghira, wivu. Fa idha kanat almar'atu adhraa, itakapokuwa mwanamke ni mwanamwali bado, lam tatazawaju, hajaolewa, fa inna shaytana, hakika shaytan yuhawilu, anapambana kwa kila njia, anatafuta kila njia, alla tatazawaju abadan, ya kwamba binti yule asiolewe kabisa au kijana yule asioe kabisa. Wadhalika biiddati turuq, na jambo hili litapatikaniwa kwa njia mbalimbali ambazo tutazitaja. Kwa shaitani anapokuwa na dhira na mtu aliyemsibu, kwanza ana fight kwamba mtu yule ajisahau kwenye faida zake za maisha, alafu anaenda mbio mtu yule ajisahau na habari za Mola wake. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili, shaitani yule ashiki anaenda mbio kuhifadhi umwanamwali wa msichana au ukapera wa kijana. Kijana anakataa kabisa kuoa, unashangaa bwana, oa bwana, hata kama Waislamu wenzako wakusaidie bwana, acheni hayo maneno. Na tuangalie sahaba Abdullah ibn Umm Maktum akipiga ukelele akisema zawijuni, niozesheni, na yeye ni kipofu. Akatamka maneno haya mara tatu, zawijuni, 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 inni akhafu an alqa Allah azaban, mimi nina hofu kubwa kukutana na Mola wangu hali ya kuwa mimi ni azib, ni bachelor, sina mke. Huyo ni sahaba Mtume alayhi salatu wasalam, anapiga ukelele ya kwamba niozesheni jamani, mimi kwa sababu ninaona haya kukutana na Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa mimi sina nini, sina mke. Lakini angalia nyakati zetu za leo, wanaojifakhirisha kuwa single mother, kwamba yeye ni mama peke yake, hao ndio wanajipata kwenye fashion. Yaani mwanamke labda aolewe azae mtoto mmoja alafu asumbue mpaka aachwe. Kule kusumbua huwa anasumbua makusudi, hiyo ni lengo lake. Tulikuwa anatafuta labda apate mume, apate mtoto mmoja, mwenyewe nitakabaki peke yangu ile mtoto wangu. Wako wanawake sampuli hii na ndio wamejaa. Au hajaolewa lakini atafuta mtoto kwa njia yoyote, akishampata basi aishi maisha yake mwenyewe, anaona ni fahari na anaona pale ndio akaendelea. Lakini sio hivyo. Mtume anasema wallahi faqirun, wallahi faqirun man la zawjata lah, haki ya Mungu amefilisika, amekuwa fukara yule kijana au mwanamume ambaye kwamba hana mke. Wakanu sahaba, na masahaba wa Mtume nao walikuwa hawaulizi ushauri kwa mtu yeyote ambaye kwamba hana mke zaidi ya nne, hana wake wanne, haulizi ushauri. Sahaba hata ataka ushauri kwa mtu hana bibi wanne haulizi. Akishakuona una mke, weka na ushauri zako, au una mke mmoja, baki na ushauri wako. Masahaba Mtume alayhi salatu wassalam. Lakini angalia nyakati zetu, bibi wanne imekuwa tatizo kwenye ulimwengu. Kila mmoja anabaki na mke wake mmoja, akwambia hata kitabu. Mke mmoja si Uislamu, ni dharura. Dharura ni mke mmoja, lakini Uislamu mathna wa thulatha wa ruba. Huo ndio ukweli. Kwa hiyo na ndio sababu population, idadi Namba ya wanawake na wanaume, wanawake ni wengi mno kwa sababu ya mipango ya Allah tabaraka wa taala, na kwao ni ibada. Ili wapate janna ni lazima wahimili hilo, lazima walikubali. Wa min nawaqidha au nawaqidh alislami, na katika zile zinazovunja Uislamu katika upande wa wanawake ni kuchukia habari mzima ya taaddudu zaujat. Ikafikia pahali afadhali mwanamume achepuka atakavyochepuka, lakini abaki na mke mmoja. Tena akwambia afadhali achepuke lakini asiniongezee. Haya ni masaibu yapo, wallahu almu'in, Allah atupe msaada wake. Kwa hiyo al-udhuria, shaitani ASHQI anayemsibu mtu kwa ajili ya kidai mtu yule ni mke wake au mumewe, hufanya bidii kwamba mtu yule asiwe na habari kabisa ya kupata mke au mume, hilo jambo hilo lisaulike, na anakwenda mbio kwa kila njia kulihifadhi hilo. Na anafanya nini? Jambo la kwanza, an yanqaliba wajhaha ila wajhin qabihin, anakwenda kuigeuza sura ya binti yule inakuwa sura mbaya. Wewe mtu wa kawaida ukimtazama unamwona ni binti mzuri tu, msichana mrembo tu, lakini akija atakayemposa akimtazama anatishiwa. Inaeleweka? Wazazi wake wanamuona binti yetu yuko sawa, alhamdulillah. Mjomba wake anaona binti yetu yuko sawa huyu. Shangazi zake wanamuona binti yetu yuko sawa huyu. Kaka naye anaona sister yangu yuko sawa huyu. Lakini akija mwenye kuposa anashangaa, kwani huyu ndio yule maisha alikuwa anamtarajia huyu? Alipokuwa haja kaazma kumwoa alikuwa akimwona mzuri tu, lakini amekuja sasa kuleta posa, anampata binti yule amebadilika sura zake. Na sio kwamba amebadilika, yule sheitani anamvaa kisha anadhihirisha uso wake mbaya kwenye sura msichana yule. Huyu anayekuja kuposa na ghairi. Ndio pale bwana alikuja akatoa na posa, lakini sasa hata simu apokei. Alikuja naam, lakini sasa apokei tena simu. Hizi shekhe zimetokea bado?
Zimo zinatokea.
Zimo, eh? Ni baada ya kuja pale na kuona binti yule kabadilika. Nukta ya kwanza. Nukta ya pili anasema an yanqaliba wajhaha ila wajhi qabihin amama man yaji'u likhitabatiha, shaitani anamgeuza binti yule kutoka kwenye sura zake mpaka sura mbaya kwa yule anayekuja kumposa. Akija anaona hapana, alikuwa anakosea njia. Sawa, tumetoa shilingi hizi, tumekuja kugonga mlango, lakini sirudi tena, sirudi basi. Hiyo ni sababu ya kwanza, ili binti yule abakie bila kuolewa. Kwanza atageuza sura atishe. Faqad yaraha almutaqaddim laha ala surati alqirdi au yash'uru bi'iwijaji fi famiha. Sababu ya pili, ama asikie harufu mbaya za mdomo wake.
Hayo mengi.
Hayo ni mengi eh? Labda unapata hali yako bana, nilipomwoa alikuwa yuko sawa, lakini kwa sasa harufu yake imekuwa mbaya. Akiongea unageuza kichwa, uangalie kando kwanza, tuna mbazi ulikuwa unasema nini, lakini usipate harufu zake. Inafikia pahali labda ushamuoa unachukia, labda atakulala tena, mimi silali kitandani, mimi napenda nilale chini, kumbe unatoroka. Na afadhali nilale chini upate usingizi. Haya yote au majambo kama hayo hutokea kwamba mtu sasa anasema, anadai kwamba kulala chini kwake ndio anapata amani, kumbe kuna kaharufu anakasikia, lakini kuongea anashindwa.
Ama vyote moja mashariki moja magharibi.
Hakadha namna hiyo. Kwa hiyo kwa nini litokee hili? Ili shaitani afikishe upeo wake ya kwamba binti yule au kijana yule asipate kuoa ama kuolewa, na kama ilishatokea wasipate kuingiliana, wasipate kuendeana, kwa sababu unamtazama huamini kwamba ndio yeye alikuwa umempenda, kwanza sura yake imebadilika, au unapata harufu yake huwezi vumilia.
Harufu yake imebadilika, lakini kwa watu wengine yuko sawa, kwako tu hivyo. Namba mbili, yaj'al almar'ata fi ahwali gharibatin wa tasarrufat muriba kan taghdab. Kisha namba mbili au sababu nyingine, anamfanya yule mwanamke katika sababu mbalimbali, sampuli mbalimbali, ahwali mbalimbali, mabadiliko mbalimbali. Kama mfano awe na tabia ya kukasirika, anakasirika tu bila mpango mpaka unashindwa. Time yote alikuwa anapiga story hapa na wenzake, lakini ukishatokezea hata anabadilika hapo hapo, hata unashindwa anaanzia wapi. Hapa natoa salamu ama nipite moja kwa moja niingie ndani. Anakasirika ghafla. Na wakati mwingine inatokea jambo, anasema anakasirika ghafla, na jambo lingine linajitokeza, hasira hiyo inatokea wakati amekuja yule mwenye kuposa, wageni washafika wako mume, lakini mnashangaa mbona hapaeleweki hapa, watu waingia ndani wakitoka tu. Anashauriwa lakini amekwama, ni basi hataki tena tena, akakasirika mno. Au tasubu ahada amamahu, au anatokezea anatoa matamshi mabaya, anatukana mbele ya hao wageni, anatukana pale kutoka pale bana, huyo aliyekoswa bana na mdomo labda ameitwa tu, hebu leta jagi la maji huko, mnamsikia anasonya kwenye chumba huko. Huyo ndiye ambaye kwamba amekuja kuposwa kweli huyo? Kasonya. Kumbe ile misonyo sio yeye, sasa ni ule sheitani kashamtawala. Ili mkishasikia ile misonyo nyinyi mnapata jibu lenu kamili, mnaenda kimoja, hamrudi tena. Kama huyu bado ndio sasa tunapangilia mipango tayari, mdomo ni huu, itawezekana hii? Haya ni baadhi ya masail yanatokea. Au tarfudhu muqabalatihi min al-asli wa yantiju an dhalika an yadhhaba al-khatiba wala yaud. Wakati mwingine yule mwenye kuposwa anakataa, mimi mbasi sitaki tena kuolewa, sitaki tena. Kwa nini? Hivyo tu. Inatokea kwa wa kwanza, inatokea kwa wa pili, inatokea ikitokea, kila atakayekuja siye, kila atakayekuja siye, mpaka mnashangaa inakuwaje hii. Inafikia pahali wale wanaokosa hawarudi tena. Sheitani anapata faida ya lengo lake alilotaka. Sababu nyingine, waqad yakunu rafdhu min almar'ati nafsaha li'annaha ra'at fi almutaqaddim laha ahad hadhihi al'uyub as-sabiqa. Yule mwanamke anaweza kukataa kuolewa au kuposa kwa sababu huenda ameona baadhi ya sababu kwamba tumezitaja. Yule kijana aliyekuja kuposa na familia yake anamchungulia kwenye pazia, anaona yule naye mbona miguu yake yote ya kushoto huyu. Yule binti arudi ndani, anabadilisha nia. Anabadilisha nini?
Nia.
Nia. Kweli ilikuwa amekubali, lakini akishachungulia kwa umbali anaona yule kijana aliyokuja sio yule ambaye tulizungumza. Anageuza nia yake. Basi au ghairaha mimma ja'alaha, au sababu nyingine yote ijitokeze ambayo kwamba itapelekea yeye kukataa kosa ile ama nikaha ile. La mwisho katika alama za kupatikaniwa jini la ashiq, inakuwa sasa ni kawaida kwa mwanamke, anafahamika mtaani, anafahamika sehemu anayoishi, bihadhihi sifat, kwa sifa hizo ya kwamba yule binti bana ametukana watu, yule palienda mtu fulani akatukanwa, pakaenda mwingine akatukanwa, Sasa kila ataketi azma kwenda na pale usikanyagi, ni hatari. Kwa hivyo boma lile watu wanaliogopa, kwa sababu kabla watu hawaje kwenye boma lenu, fahamu washafanya uchunguzi. Ameuliza labda marafiki zake, akauliza labda watu wa karibu, vipi kuhusiana na mtu fulani? Hapo bana, pale pamekuja wenzako kama watatu hivi, wote wameshindwa. Mafomu. Au anaambiwa bana, yule ukishamposa wafa. Wako sampuli wanawake sampuli hiyo, ukishamuoa kaburi. Wapo. Ama bado hamja notice hilo?
Hao washatokea sana na
Ashatokea. Naam. Nimekutana na dada mmoja maeneo ya Nyali Mombasa pale. Hiyo ilikuwa ni tatizo lake. Mpaka akafikia anabaki bila mume, anafikia miaka 46. Bado hajaolewa. Na muda wote huo hajawahi kuingiliwa kwa sababu ahwali kama hizo. Atakayemuoa anakutana na Allah tabaraka wa taala. Kaja bwana mmoja mzungu kafanikiwa kumuoa, lakini siku alioingia kwenye tendo la ndoa aliparalyze pale pale.
jini mahaba huyo.
Na ikawa ni jambo tunazungumziwa, yule kaparalyze kwa tunamuona ndio huyu na mke mwenyewe ndio huyu. Haka. Kwa hiyo tunapozungumzia jini al-ashiq tunazungumzia jini hatari. Anachokitaka tumesema namba ya kwanza, anahifadhi umwanamwali wa aliyemtawala. Kwa hiyo inafikia pahali kila anayeoa mke huyo anakufa, wa mwisho ndio huyu akaja kufanya nini? Akaparalyze kwa kugusa tu usaila yake basi. Haka. Kwa hiyo inasifika kwa binti huyu au mwanamke huyu bihadhi sifati sabiqa, kwa sifa kama hizo, fala yataqaddam laha ahad, alafu wanaume wanaanza kuogopa, hakuna anayekuja basi. Kama huyu ukimwoa wafa, wewe nani atakubali? Nani atakubali tena hapo? Hata Abu Hasanati pia haji. Ya Abu Hasanati pia anakatoroka. Wallahu almuhim.
Sasa shehe, katika hali hiyo kwa huyo binti ambaye alikuwa na matatizo hayo, wazazi hawakugundua namna ya kumtibu mpaka akamwondosheleza tatizo.
Naam, shekhi wangu. Naam. Nyuma tumezungumza tukasema aljinnu al-ashiq, jini wa mapenzi, min ashrasil jinni, ni katika wale majini waerevu mno, wajanja mno, wa ashaddiha au wa ashaddiha tamassukan bilbadan, na ni katika wale majini konk ambao akimuingia mtu ni vigumu kuondoka, pamoja na kusomewa ruqya au Qur'an, kwa sababu huwa anadai aliyemsibu amempenda mapenzi ya dhati, kwa hiyo yuko tayari kufa juu yake.
Nilikuwa sipo huko nyuma. Huyo mwenye jini yuko tayari.
Huyo jini huwa yuko tayari atakufia hapo. Na inakuwaje? Nukta ya kwanza, anapopatikana mtu na tatizo hili, anaweza kuwa jini huyu akishafika kwa msomeaji ruqya akatoweka kaenda zake, ukirudi nyumbani anarudi. Sawa? Hii ni moja ya sababu zake na mtego wake mkubwa anaotumia kutoroka kwenye mwili kwa upesi, lakini ukishatoka pale kwa sheikh anarudi. Sawa? Au ukiazimia acha nikafanyia kisomo, anabaki nyumbani pale chumbani, uende na peke yako. Kinachotakiwa ni yule aliyesibiwa na tatizo hili ashike kamba ya Mungu kweli kweli, yaani ibada zake ziwe ni mara mbili alivyokuwa akitenda. Sawa? Hiyo ndio njia pekee ya kumshinda huyu, kinyume chake hakuna. Sawa Sheikh wangu?
Sawa.
Naam. Kwa hiyo sababu kama hizo ambazo kwamba ni miongoni mwa alamat za kupatikaniwa kwa jini huyu na kubakia kwenye mwili wake. Waqad ashara al-Qur'an, Na Qur'ani imeeleza, imeashiria ila hadha isharat wadhiha, katika jambo hili la jinu ashiq alama ambazo kwamba ziko waziwazi. Minha qauluhu ta'ala, miongoni mwazo ni kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Shuara aya 221 mpaka 223, hal unabbiukum ala ma tanazzalu shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Aya hizi Mwenyezi Mungu anatuonyesha namna gani mashaitani wa kijini wanawashukia watu na kuwaingia. Sio kila mtu anayesibiwa na mashaitani, kuna watu wake maalum. Sawa, kuna watu wake ambao kwamba wao ndio majini wanashuka kwao. Ni watu kina nani? Mwenyezi Mungu anasema hal unabbiukum, Muhammad waambie, je, nisiwafahamishe nisiwaeleze alaman, juu ya yule mtu ambaye tanazzalu shayatini, mashaitani wanashukia kwake. Mashaitani hapo ndiyo sehemu ya kutua. Naam, ni kina nani hawa? Mwenyezi Mungu anasema tanazzalu ala kulli affakin athim, mashaitani nguvu zao na kutawala kwao wanawaingia watu ambao kwamba kwanza ni wazushi, ni waongo kwenye imani zao, ni waongo kwenye maisha yao, ni waongo kwenye jumla ya muamala wao baina yao na Allah tabaraka wa taala. Athimun, kisha ni waovu. Kwa hiyo nafasi ya kwanza shetani kukuingia wewe au mimi ni kuvunja ukweli wako baina yako na Allah subhanahu wa ta'ala, na ukawa wewe ni mwingi wa kukusanya maovu. Pale shetani anakuwa na paa kumiliki. Sawa shehe. Kwa hiyo ili shetani akutoroke, atoke ndani ya mwili wako kwa wepesi, kwanza ni kusahihisha mawasiliano yako baina yako na Allah tabaraka wa taala. Wasalatu, na ibada ya sala, silatun baina al-abdi wa rabbih, ndio mafungamano ya hakika baina ya mja na nani? Na Mola wake. Ndio nikasema namba ya kwanza, ili upambane na jini la ashik, tengeneza mafungamano yako na Mola subhanahu wa ta'ala, tena mafungamano ya kisawasawa, la si hivyo utahesabu mashehe, na huo ndio kweli, utawahesabu sasa hivi eh. Sasa hivi utaanza, nimeenda Magenyakulo, nikaenda Ukunda, nikaenda Majengo, nikaenda, nikaenda, utaenda sana. Ndio akasema mwanachuoni Saleh Al-Uthaymeen, akasema nini? Albaitu, nyumba ambayo kwamba haina swala ndani yake, bimaana mji ambao kwamba bomba ambalo kwamba watu hawaswali na wanasikiza mziki ndani ya nyumba yao, la yahtajuna ila ruqya, watu hawa hawahitaji ruqya, bal lakini wanachohitajia alistighfaru wat-tauba, wanatakiwa istighfari na tauba. Kwa hiyo watu wasiharibu mafungamano yao na Mola wao, majanga yakiwaangukia wakimbilie ruqya. Kwanza toeni mziki kwenye nyumba zenu, swalini kisawasawa. Atakuja ustadhi asome siku moja twende zake na shida iondoke. Umar ibn Khattab anamkamata mtu bapa la uso, Qaf, hajaingia wal Qur'anil Majid, jini mitini. Sisi leo Ayatul Kursi, Ibilisi anamwambia Abu Huraira, atakayesoma hii wakati analala hamkurubi shetani. Yule mgonjwa anaisoma mara 100, tabibu anaisoma mara 300, na jini anakuambia ustadhi sitoke, alafu anacheka. Aina almushkila, tatizo liko wapi? Ukimuuliza anakuambia ustadhi, jini wanasema hatoki. Hatoki, ndio. Kwa nini hatoki? Mwenyezi Mungu anasema innal mubadhirina kanu ikhwana shayatin, hakika ya wenye israfu Ya madhambi, hao ni ndugu za mashetani. Sasa mtu na ndugu yake unaweza wafukuza kweli? Unaweza mtoa mmoja ukamwacha mmoja hapo? Haiwezekani. Alam tara anna arsalna shayatina ala alkafirina ta'uzuhum azza. Mwenyezi Mungu anatuuliza, kwani nyie hamuoni? Muhammad hauoni ya kwamba sisi tunawatuma mashetani kwa makafiri, wanawazuga, wanawasumbua. Pia Mwenyezi Mungu anaweza kutumia wewe majini ukasema ninarogo, haurogo. Allah anafanya hivyo ili kutie dhiki ya maisha. Fala ta'jal alaihim, Mwenyezi Mungu anasema usiwafanyia haraka. Innama na'udduhum min al'adhabi madda, wala usiwafanyie upesi wale ambao kwamba wameshikwa na shida hizi, unawaelezea njia ya kutoka kwenye shida hizo, anakwambia tena. Sisi jamii ya Wadigo tunadharau. Mtu anakuuliza ustadhi, iyo mnyamuda uweza. Hii ni lugha ya dharau.
Sasa amejihami yeye mwenyewe.
Na anakuuliza huyu jini, ustadhi, utamweza huyu? Watu wameshindwa hapa. Hawajashindwa hao walimu waliotangulia au atiba waliotangulia. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ashakuwa ni ndugu yako huyu. Huyu jini ni ndugu yako. Sasa yeye kasafanya israfu ya kumwasi Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu amemwekea mashakili kama hayo, alafu mashakili yale anamuuliza tabibu, utamweza huyu? Mimi ni mwepesi tu, hata sikufiche kwa simuwezi. Wasemaje?
Santa zako sasa.
Kwa sababu kwanza wewe kama amekushinda wewe, mimi nitaweza, wewe kashakushinda. Watukufu Islam, ili kupata mafanikio na kuishi maisha ambayo kwamba ni huru, ili tupate kumwabudu Allah tabaraka wa taala na kumwepuka jini huyu asitusibu sisi wala famili zetu waepukane na janga hili, ni watu kuishika kamba ya Allah tabaraka wa taala. Baba mwenye nyumba ahakikishe anahimiza watoto wake ibada, na kama ni mabinti awahimize sitara ya kisawasawa, la sivyo ikishafika tatizo hili ni hatari, na ndilo janga ambalo kwamba linawasumbua wengi kwenye majumba, wengi sana. Matatizo mengi yanatokamana kwa sababu ya jinu la ashiq, na anakwenda bihasbi la ahwal, kwa zile ahwali ambazo kwamba tunaishi nazo. Vile vile, kwa sababu yoyote atakayoiona ni muafaka ya kuvunja mafungamano ya ndoa au kupatikaniwa kwa ndoa, yeye anaifanyia kazi. Ikiwa ni kutukana, utatukana. Ikiwa ni ukosefu wa heshima, utakosa heshima. Kama akutoa harufu mbaya, atakutoa harufu mbaya. Kama ni kuolewa na mwanamume kufutwa kazi ghafla, utaolewa na bwana yule afutwe kazi ghafla. Kama ni biashara kuporomoka baada ya kuolewa, unaolewa biashara zinaporomoka mpaka mnabakia hoyae. Yote haya anayafanya ili ule uhusiano uvunjike, yale maisha ya ndoa yakwishe, na aendelee kummiliki aliyemtawala. Ndio pale mtu anakuambia ustadhi, kutoka nilipooa bwana, mambo yangu yote yamefungika, giza. Haya hutokea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuhifadhi na shari zake, na atuhifadhi na shari za wachawi, na atuhifadhi na shari za wanga, na atuongoze kwenye njia ya salama, na tutekeleze radhi zake Allah Tabaraka wa Ta'ala na toa yake, ili tufikie katika janna.
Amin. Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, kwa dakika moja labda kama kuna mtu yoyote anasali juu ya ahwali hizi ambazo kama tumezungumzia, dakika moja peke yake inshallah.
Wa alaikum salam.
Naam.
Mimi nilikuwa nataka kuuliza hivi,
Ndio.
mimi binti yangu
Aha.
amesibiwa na mtu kama yule mnyama kama yule, ameleta maustadhi wamesoma, lakini kwa vile sasa yule amegandama kwamba Hatoki katika mwili wa yule binti.
Ndio. Naam.
Bahati mbaya ashikwe na mauti yule binti afe, nini hukumu yake kesho mbele ya Mola wake yule binti?
Naam.
Kwa sababu yeye ilikuwa si mapenzi yake, ni mambo matendeo,
Ndio. Hukumu yake ni amali yake.
amali yake.
Amali yake ndio hukumu yake. Ikiwa ni mwema atahukumiwa kwa wema. Sawa?
Sawa
Kila mwanadamu anahukumiwa kwa amali yake. Sawa sheikh wangu?
sawa, kwa sababu yeye alikuwa analitaka kwamba yeye apate mume, lakini sasa yule hasidi amemjandama kama pete na kidole, mpaka kwa bahati mbaya umri umekwisha, ankufa hali ile.
Aha. Aha. Ndio. Yeye atahukumiwa kwa amali yake, sawa? Na kama alijihifadhi kwa sababu amekosa kuolewa, ni kheri kwake yeye. Na kama labda atafanya maovu kwa sababu usiolewi, jarima iko pale pale, yani dhambi ziko pale pale. Naam. Kwa sababu sisi hapa duniani sote tumeletwa kwa ajili ya ikhtibar, sawa, mitihani.
Sawa,
Allah ametuwekea mauti na hayat na uhai ili atupime, atupe mitihani.
hilo liko wazi,
Ayyukum ahsanu amala, ni nani ambaye kwamba atakuwa na matendo mazuri.
hilo liko wazi.
Sawa.
Naam,
Kwa hiyo ikiwa binti huyu ameondoka duniani bila kuolewa, lakini alijihifadhi, ni neema kwake. Sawa shehe wangu?
sawa
Naam.
Mimi nilikuwa na maswali mawili Sheikh.
Nataka swali moja tu mzee wangu. Anza kumuelekezea kamera huyu.
Unajua ulizungumzia kwa kuna majini na shetani. Majini na shetani sio wameumbwa na Mungu.
Ndio.
Sasa huyu Mungu wetu ambaye twamjua sisi yuweza kushindwa na kumiliki mtu kama huyu, mfano ambaye waleta balaa katika mtoto wa mtu kama huyu ama mimi mfano?
Mwenyezi Mungu hakuna kinachomshinda.
Eh.
Sawa? Wallahu ghalibun ala amri, Mwenyezi Mungu ni mshindi katika mambo yake yote. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo kila kitu ambacho kwamba kipo cha madhara ambacho Mwenyezi Mungu amekiweka ni mtihani kwa waumini. Sawa? Yote ni mtihani. Naam.
kidogo takunisawazishie hapa. Huyu shetani ni nani na huyu jini ni nani? Na wote naona wote si majini hawa.
Jini
Eh.
ni jini akibakia kwenye umbile lake, akibakia kwenye barabara yake, sawa?
Mhm.
Kama vile mwanadamu ni mwanadamu, sawa?
Naam.
Shaitani ni sifa, kama vile tuseme president, rais, sawa?
Naam.
Rais ni mwanadamu, hii urais ni sifa, sawa?
Mwanadamu. Naam.
Kwa hivyo jini ni kiumbe, shaitani ni sifa. Shaitani ni sifa inapewa kiumbe yeyote, iwe ni mwanadamu ama ni jini ama mnyama, atakapoacha tabia aliyowekewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Waarabu anapokuambia anta shaitanu, wewe ni shetani, bimaana wewe ni mtu lakini tabia zako ni za kishetani, sifa zako za kishetani, sawa.
Kishetani.
Kwa shetani ni sifa mbovu ya kiumbe kilichotupa mipaka yake na tabia yake, sawa shekhe wangu?
Naam.
Naam.
Na tunawaona watu mashetani,
Kwa hivyo mwanadamu akitupa mipaka ya Mwenyezi Mungu ni shetani, na jini naye akitupa mipaka ya Allah kwa shetani, na mnyama akiacha tabia yake amekuwa nini? Shetani. Mfano, unafuga kuku zako, ametaga mayai, alafu anaanza kuyadona akiyatoboa. Yule kuku, yule kuku nini?
huyo mwenyewe aliyetaga hawako huko kusafiri.
Yule kuku ni shetani, eh?
Eh.
Kwa sababu kishataga kisha anatoboa mwenyewe. Kule manyumbani tunaona unachukulia kinga cha moto anachoma mdomo, si ndio?
Ah, shaona sana.
Kwa yule kuku anakuwa nini? Shetani.
Shetani.
Kama pale Umar ibn Khattab alibebwa na mnyama, kama ni punda au ni farasi. Kisha mnyama yule akawa kila akimsukuma aende kasi, yule mnyama akaleta ujeuri. Akashuka Umar kwa hasira akawaambia, mnanibeba juu ya shetani? Bimaana huyu bana mnanibebesha kwamba mimi nipande kwenye farasi au punda huyu, lakini hataki kufanya kazi, hataki kutembea vizuri. Kashuka kwa hasira na akamuita shetani. Kwa hivyo hata ng'ombe zile zinalima, kila unavyofanya haitaki na kwa chini, hiyo imekuwa shetani. Sawa shekhe wangu?
Naam.
Naam. Kwa shetani ni sifa ya kiumbe kilichoacha tabia yake. Kwa majini wako Waislamu Wako Waislamu waumini, wako majini mashia, wako majini masufi, wako majini wa Kristo, wako majini mayahudi na wako mashetani. Sawa?
Naam.
Na vile vile wanadamu wako namna hiyo. Kwa hiyo neno shaitan ni sifa ya kiumbe ambacho kimetupa tabia yake au tabia iliyopangiwa na Allah Tabaraka wa Taala. Wallahu mu'in. Nafikiri imefahamika shekhi wangu.
Naam.
Nasipata tofauti ya jini na shetani. Naam. Tukomea hapo insha Allah. Mwenyezi Mungu atupe afya.
Amin.
Na atuhifadhi.
Amin.
Na atuongoze katika njia iliyonyooka.
Amin. Amin.
Na atupe thabat mpaka wakati wa sakaratul maut.
Amin.
Na atupe tawfik ya kutamka la ilaha illa Allah wakati wa kuondoka dunia hii. Wa akhiru da'wana alhamdulillah rabbil alamin.